Showbiz.
Tunaanza. Of course kwenye exclusive ya Showbiz tuko na Suma Mnazaleti, tunapiga na story. Mimi naitwa Saleh Classic. Ana chupa lake jipya linaitwa Lala, ndani yuko Lody Music. Tutafahamu mengi kuhusiana na yeye, lakini pia for the first time tuko naye hapa. Suma, ni aje?
Amani bana, mshukuru Mungu.
Uko vizuri? Hivi niambie siri yako ya yani unaendana na generation yoyote. Yani mtu akiamua bwana Suma Mnazaleti wa yule na akikuangalia sasa hivi, yani hawezi kuamini kabisa, yani anaona tu under 25 hapa 22, 23 fulani. Siri ni nini?
Kujitunza na kukubali mabadiliko ni vitu viwili tu. Ukijitunza, ina maana kujitunza ni kujipenda. Ukishajipenda utokubali kupitwa na wakati. Ukishajipenda ukiona wenzako wanaenda mbele utokubali kubaki nyuma, itabidi na wewe ujiunge nao. So nadhani siri ya mafanikio ndo hiyo ya.
Okay. Hii inawezekana ndio maana ulijipanga na ulivyokuwa umerudi kisasa. Naweza nikasema ni tofauti na baadhi ya wasanii ambao mlianza pamoja. Uliona nini kwenye game ama ulikuwa unatafakari nini mpaka ukasema na mimi bwana natakiwa kwenda sambamba na new generation?
Nilivyokuwa niko benchi, kuna mwaka nilipata muda wa kuisoma game vizuri, ilikuwa ni 2020. 2020 nilikuwa niko South Africa. So tulipigwa lockdown kuanzia mwezi wa 3 tarehe 16 kwa ajili ya corona. Kwa hiyo tulivyofungiwa ndani, ndo nilipata muda mwingi wa kuanza kufuatilia kwa sababu hakuna cha kufanya, mnakaa tu ndani ya nyumba, ni kuangalia TV, kuangalia movie. Kwa hiyo sasa pale ni akili yangu yote nilikuwa nishaukimbia mziki, siko Tanzania, siko nyumbani, nikairudisha nyumbani sasa. Nikaanza kufocus kuangalia changes za game, kuangalia watu wanafanyeje game, kumfuatilia mmoja baada ya mwingine kwenye mziki, kufuatilia media moja baada ya nyingine, kuona kila media ina utendaji gani, mashabiki wakoje na vitu kama vile. Kwa hiyo nilipata muda mwingi wa kuijua industry inaendaje hapo.
Okay, sawa. Tuzungumzie hichi ambacho kwanza kimesababisha tukutane, then tutapiga stories zingine. Tuko hapa kwa ajili ya kuizungumzia Lala ambapo ndani yuko Lody Music. Ningependa pia uambie mashabiki kuhusiana na Lala ambacho watu kifahamu, lakini pia kwenye video na kwa nini Lody Music.
Lala kwanza ni wimbo mzuri. Kabla ya kuelezea, inabidi tuwaambie mashabiki ukweli. Lala ni wimbo mzuri sana. Ni moja ya nyimbo zangu katika comeback hii kwa sababu imefuata miezi miwili baada ya ngoma yangu na Chino, Hapa ni Wapi. So kwa sababu ni Lody Music, sababu gani ni Lody Music? Hapo nitasema ni kwa sababu Lody anajua. Anajua, tumemuona, amethibitisha hilo. Ni msanii wa kizazi hiki katika wakati huu ambao tunao wapya hao waliokuja hivi karibuni. Mwandishi mzuri pia, anaandika sana. Kwa hiyo niliona nimtafute yeye, lakini sikumtafuta tu yeye kwanza. Wa kwanza kabla ya Lody nilimtafuta Dayo. Sikumtafuta, tulikutana sehemu, kulikuwa kuna birthday party, tukazungumza. Nikampa mawazo yangu ya nini ambacho nahitaji kutoka kwake. Nakumbuka ilikuwa imetoka huu mwaka kama ina wiki hivi. Huu mwaka ilikuwa ina kama wiki. Nikamwambia nyimbo yako hii inaenda kukupeleka sehemu nyingine kabisa. Akaniambia brother kweli? Nikamwambia kweli, nadhani alikuwa sijui na meneja yake. Nikamwambia hii nyimbo inaenda kuhiti zaidi ya wewe unavyowaza na kuona mbali sasa. Akaniambia brother kweli? Nikamwambia kweli, lakini nakuhitaji kwenye nyimbo yangu kwa sababu unaondoka. Umeona bwana? Akaniambia brother sawa. Tukapanga time, akasema nenda Arusha, akirudi tutafanya. Nikawa namtafuta simu mara sometime hazipokelewi, message sometime hazijibiwi na nini. Nikaona mdogo wangu kwa sababu nilimtabiria jimbo litaenda na limeenda kweli, kashakuwa mvivu tena. Mwanzo alikubali, alikuwa haamini kama goma litaenda. So nikaachana naye, sikutaka kumsumbua wala kudili naye tena, nikaachana naye. Nakumbuka nikamtafuta Vanilla. Nikamwambia Vanilla bana, kuna project hii, akaniambia nitumie, nikamtumia, akasema da bro, mimi nakaa humu. Nakaa ngoja ni submit ofisini kwenye group la kazi la ofisi. Akasubmit kule Kings, akawa anasubiri majibu ya viongozi wake, muda gani au amruhusu afanye. Majibu yakawa yanachelewa pia. Siku moja nikamtafuta Aidan, nikamwambia Dani vipi? Na kazi na naomba kufanya kazi na kijana wako, nimemtumia project. Ina kama mwezi hivi, lakini anasubiri majibu kutoka kwenu. Nilikuwa namuomba huyu kijana anifanyie chorus fulani. Wakati na chat naye tena na yeye pia majibu hayakuja tena, akani blue tick alafu hakunijibu tena. Nikaona Basi niachane nao, sio lazima. Nikamtafuta Lodi. Lodi alivyosikia tu track verse moja akaniambia no bro, mbona kama kubwa hii? Nikamwambia kubwa. Akaniambia kubwa sana kwa verse hii. Hii ngoma kubwa. Haikuwa ikawa rahisi, tukamaliza goma. Umelisikia, nadhani Mungu alipanga iwe hivyo, kwa sababu hata Vanilla angeimba mle Dayo, siamini kama wangeimba chorus kali kama ambayo ameimba Lodi.
Tuje hapa kwa Dayo ambapo uliongea naye mkakubaliana vizuri, baadaye then ukawa hakupi ushirikiano. Unadhani aliona nini ama alihisi kitu gani baadaye akawa hakupi huo ushirikiano wa kufanya ambacho mliplani kufanya?
Mimi siwezi jua Dayo aliona nini au aliwaza nini. Vijana wana mawazo yao pia. Kumuongelea nitakuwa nimekosea. Nadhani yeye mwenyewe anajua alichokiwaza, ila mimi najua mwanzoni aliniambia sawa, then baadaye hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu hakuna baya, sichukulii sana vitu personal. Nachukulia katika positive way, labda alikosa muda. Tuweke hivyo.
Na kwa meneja ambaye alikuwa na kubluetick, unadhani ni vyema angetumia njia gani ama busara kama kulikuwa kitu hakiwezekani kuweza kukuwasilishia?
Meneja naye nisimzungumze katika negative way. Meneja naye walikuwa wanafungua redio yao Cloud FM wakati ambao mimi namuapproach msanii wao. Maybe walikuwa busy na utengenezaji wa media na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo meneja naye pia siwezi kumzungumza.
Labda baada ya ngoma kutoka, Dayo pamoja na Vanilla hawakukucheki labda hata bro, naona ngoma kali au chochote tu comment yao baada ya ngoma kutoka?
Ngoma ni kali na wameipata pia, najua kwa sababu niliwatumia. Hakuna anayeweza kusema hivyo. Binadamu ana sura ya aibu. Binadamu ana sura ya aibu. Inahitaji mtu jasiri sana, mtu real sana kuweza kumfanyia mtu kitu alafu baadaye akafanya vizuri uka appreciate. Inahitaji ujasiri. Vijana wengi ujasiri hawana. Kwa hiyo hakuna aliyenicheki, na hata wasiponicheki ngoma ni kali, all in all dude ili hapa la moto.
Sawa, ngoma nani ameshuti na imefanywa wapi na wapi na wapi?
Goma amelishoot director Eddie, Slide Digital pale, Slide Visual kwa MX Kata Mlingwa. Yeah, imefanyika pale kwa MX Kata. Location ni Ununio. Ununio kuna sehemu moja inaitwa Ununio Beach Park. Video yote huwezi amini tumemaliza pale. Yaani zile maeneo yote unayoyaona mle ni sehemu hii, kwa sababu ni kubwa, ina wigo mpana wa kufanya vitu vingi. Kwa hiyo tulimaliza Ununio video yote ya.
Sawa. Hebu nipe sababu ya wasanii wengi ambao mlianza nao kitambo tofauti na generation ya sasa hivi wanapoamua kurudi, baadhi yao inakuwa ni ngumu kurudi kwenye piki kama ile iliyokuwepo. Lakini pia wengine wanaamini kwamba ukubwa ambao walikuwa nao mwanzo mpaka sasa hivi pamoja na heshima walistahili kuipata ile ile. Lakini kwa ujio wa kwako tumeona kidogo Suma ni tofauti. Ni unafanya kazi kama generation ambayo umeanza kutoka mwaka jana, yani kuhusu kupush kazi, kuhusu kufanya kazi na wasanii, kuhusu kufanya kitu chochote kile. Unadhani wewe unafaulu wapi kwenye iko, lakini wale wengine baadhi yao ambao hawafanyi kama hivi na kupata nafasi ya kuja juu wao wanafeli wapi?
Wasanii wengi wa muda hawataki kukubali ukweli. Ukweli ni nini? Ukweli ni kwamba kwanza nyakati zimebadilika. Nyakati zimebadilika, kuanzia production za audio, quality imekuwa kubwa kutoka kwa vijana hawa wapya, lakini pia nyakati zimebadilika kutoka kwenye industry, media zimekuwa nyingi, lakini pia aina pia ya kupromote mziki imekuwa kutokana na teknolojia, na mashabiki wamepata ukaribu zaidi wa kukutana na wasanii direct kupitia social network, tofauti na miaka ya zamani. Msanii mtu anakuona kwenye show au kwenye event au kwenye TV, kukutana na wewe, kuzungumza na wewe au kujua umekula nini, umelala wapi, unaishi wapi, ilikuwa hamna hiyo. Sasa hivi hivyo vitu vimekuja. So watu hawataki kukubali mabadiliko, lakini pia kukubali mabadiliko hayo ya production, ukuaji wa teknolojia, industry, bado pia hawataki kukubali hata sound imebadilika, mziki nao umebadilika. Kuna namna saizi watu wana sound zao wanasikiliza. Kwa hiyo unapotaka kuudili nao wale, lazima upite mle ambako wenzako wanapita. Ukisema mimi nataka niimbe vile vile kama nilivyoimba mwaka fulani goma langu likahiti, utapishana na watu. Sijui unanielewa, utapishana na watu. Lakini lingine kubwa zaidi kwenye kukubali ukweli, binadamu ukikaa kimya, yani ukipotea, ukirudi lazima ujue kwamba jina lako limeshuka. Yani we ndio jina lako ni Salehe, Mimi ni Suma Mnazaleti, lakini ule umaarufu thamani yake umeshuka. Lazima ukubali hilo. Hauko active kwenye kazi, utadrop. Kwenye kudrop kuna kupoteza marafiki, kupoteza wadau, kupoteza wapenzi, kupoteza fedha. Kitu ambacho usipokuwa na akili nzuri utapata mastresi, utaingia kwenye msongo wa mawazo. Sasa ile misongo ya mawazo ndio wanafanya wasanii wengi wa zamani wakitaka kurudi wanapagawa. Lawama nyingi, wanaona media haziwasapoti, wanaona wasanii hawawasapoti, wanaona kila kitu kigumu. Kumbe shida ni wao, hawataki kukubali mabadiliko.
Okay.
Yeah.
Sasa unadhani njia rahisi maybe kwa msanii ambaye kidogo kapotea lakini bado anapambana kuweza kukaa kwenye game, watumie njia gani ili kidogo kupata ile afadhali na afueni ya moyo ili waendelee kufanya kazi?
Wakubali mabadiliko. Wakubali mabadiliko. Kuna changamoto zake kukubali mabadiliko. Game sasa hivi ina kasi kubwa. Mziki unahitaji uwekezaji sasa hivi, watu wanawekeza, unahitaji kushindana na vijana ambao wanapiga video kali, inabidi ushuti, ukubali ukweli, utake, unahitaji quality. Video zote zina quality nzuri. So unataka kushinda kukaa na hawa vijana, piga video yenye quality. Umeona bwana, unataka kwenda nao sawa, hawa vijana wanavaa majordani, umeona kama hivi, umeona bwana mzee wangu, inabidi na wewe uvae.
Uende nao sawa. Ehe.
Umeona bwana, mavijana akina Salehe wanakula mavieni kama akina Likilozi siku hizi imekuwa kawaida, inabidi hivi vieni uvae Salehe. Usiseme mimi unajua nini, lazima ukubali vitu vyote. So lazima pia ukubali kujishusha pia.
Sawa. Tuliwahi pia kushuhudia baadhi pia ya wasanii ambao wa nyuma kidogo kulalamika kwenye baadhi ya ma-event makubwa kwamba hawatafutwi. Umeona, yani kuna wasanii labda ambao wametangulia wanawabania, lakini Suma sio miongoni mwa watu ambao wanalalamika kwamba kutokupata labda maybe mashow makubwa, lakini pia hautupii lawama au watu ama waandaaji wa ma-event makubwa kusema kwamba wanakubania. Labda una kipi cha kuambia wale wasanii wa generation yako kutokana na hicho?
Showbiz.
Kubwa naloweza kuwashauri, waache kulaumu watu kwanza. Kulaumu watu hakujengi, hakukujengi msanii wala hakuwajengi wale ambao unawalaumu. Wanatakiwa wakubali industry saizi, sanaa iko kwenye biashara. Waandaaji wa matamasha, wadau au media zinapoandaa matamasha na zenyewe pia zinaangalia biashara zao. Wako pia kwenye biashara, wako kwenye kupushi mziki, lakini pia kuna biashara pale. So hawawezi kumchukua mtu ambaye hayuko active na mziki wake, hayuko active muda ule kwenda kukutana na mashabiki, kwa sababu mashabiki nao pia wanahitaji vitu ambavyo wanavisikia muda ule ule kukutana navyo. Kwa hiyo kabla ya kulaumu, na washauri wawe active, wafanye kazi, wakubali kukimbizana na upepo, then wataona tu simu zinaita. Salehe, niamini mimi, yale ma hit song makubwa kama yakinachukua time yale, alafu ukawa na magoma mapya, simu lazima iite kwenye show, kwa sababu kwanza promoter au muandaaji wa tamasha au media inaamini huyu ana package mpya na ana package ya zamani. So anapopanda stejini huyu ana kitu cha kuwapa hawa mashabiki, tofauti na mtu ambaye huna mzigo mpya afu unataka upewe vimeo lawama.
Lakini pia hawa wao wasanii wapya generation hii ama ambao wanafanya sasa hivi vizuri, pia baadhi yao wanadharau wasanii ambao wametangulia kwa kuona kwamba shaimaliza hana laki. Ulishawahi kukutana na dharau ya aina gani kwa wasanii alafu ukasema da dada deke walai?
Mimi kwanza sio mtu wa karibu sana na watu. Everybody knows. Mi naweza nikawepo na usinione, kwa sababu hata muda ambao nilikuwa nisipo kwenye game, mi nishawahi kukaa mwaka mmoja bila kufika Kinondoni, bila kufika Sinza, bila kufika Mikocheni, Masaki wala Mbezi Beach.
Ulikuwa
Miezi 12 na niko Dar.
mdaa sehemu gani?
Haki ya Mungu nakwambia Salehe.
Ulikuwa unaumwa ama umejificha?
Kwa sababu no, niliamua kwa sababu sipo kwenye industry. Nilisema hata sura yangu haitakiwi kuonekana kwenye media, sitakiwi kuonekana kwenye tukio lolote, event yoyote ambayo inahusisha mziki. Lengo ni nini? Nitakutana na dharau, nitafika pale, nitaenda backstage, mimi ni Suma. Nitamsalimia mtu anajua mimi ni Suma, lakini siko active muda mrefu. Yule mtu atanidharau, anaweza akawa amefocus na mtu mwingine, akaniona mimi ni mtu wa kawaida, sishtui muda ule kwenye kamera, akaniacha. Mimi nitaumia. Sijui unanielewa?
Nitaumia. Kwa hiyo cha kwanza sijakutana nazo hizo dharau, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nimewaepuka hao watu. Wakati siko niliwaepuka nikakaa nao mbali. Lakini dharau nilizokutana nazo ni za kawaida, ni kama zile baddest kutokuja location kaimba nyimbo na mimi hatokei location. Lunya kufanya kazi na mimi, inataka kutoka, kumbe kazi ile kashafanya na Country Boy tena ile ile. Ili la lingine lipi? Ili labda la kutaka kolabo kwa hawa madogo wawili, lakini halikunani, lakini haikunani sana kwa sababu kama tumefanya na Chino ambaye ana hiti zaidi ya Vanilla. Anapiga show kila kijiji. So lazima, sio kwamba wanadharau hawa watu, wanaheshima kwa sababu si umeona mtu kama Chino ana hit sana na kafanya project, kafanya video, tumeondoka tumeongeza lingine. Kwa hiyo mimi dharau sikukutana nazo kwa sababu niliwaepuka, lakini sasa hivi hakuna artist anayeweza kunidharau. Sasa unanidharau vipi? Kwa sababu kama kupendeza napendeza, mangoma makali napiga, machupa makali na kwenye TV unapoonekana wewe naonekana, Insta unakopostiwa wewe napostiwa. Sasa unanidharau vipi? So saa hizi tumerudi, tuko kwenye level tufanye maisha.
Sawa, ulishawahi kupitia msongo wa mawazo labda kipindi hicho uko ndani, ulikuwa unawaza. Ulishawahi kupitia sana?
Nishawahi kupitia. Saleh, unajua bwana muziki uko hivi. Unaposhuka chati, kama mimi ujue niliacha, nilikuwa mzembe tu, niliacha kutoa mangoma, kufanya nini. Sasa unaposhuka chati ile kabisa tip, afu ujioni kwenye TV ulipokuwa unajiona, redioni ujisikii, kwenye matamasha ujioni, simu haziiti, wana wamepita kushoto, wapenzi wamekimbia, wadau wanakuona una mchongo, walikuwa wanakupa milioni 10 10, 5, 2 milioni, unaanza kuchukua 20,000 tena kwa tabu. Ujue lazima uvurugwe kidogo. Lazima uvurugwe. Nishawahi kuvurugwa, nishakutana na msongo wa mawazo sana. Sema namshukuru Mungu, nilipambana, baadaye Mungu akanitoa huko. Alinitoa kwa sababu nilikubali ile situation. Ilienda ilinitesa, baadaye nikasema no, niko kwenye situation ambayo natakiwa kwanza kuikubali, na njia pekee ya kuikubali ni kufanya kile ambacho nilikuwa nafanya katika ubora ule ule. Ni ngumu kwa sababu inahitaji mtaji, inahitaji hela Saleh.
Okay.
Kutangaza comeback urudi inahitaji nguvu, hela. Umeona bwana, eh?
Hivi unaendaga kwa mganga yani kuboost boost?
Niliwahi kwenda kwa mganga. Kwa mganga nilienda, kuna kipindi nilipata stroke, niliparalyze mkono huu wa kulia. 2018 nadhani mwanzoni. Nilivyoenda hospitali nikapewa story fulani na dokta akaniangalia, akanipima pima, akaniambia sikiliza bwana, wewe mdogo wangu, wewe bado mdogo, kachungulia upande wa pili. Mimi mtaalamu wa tiba hizi za kisasa, lakini kaangalia na upande wa tiba zingine ambazo wale watu wanaoona vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo nikaenda kuangaliwa na watu ambao wanaona ziada zaidi. Nikatibiwa, namshukuru Mungu nikapona. Ndio maana unaona
Ya, mimi namaanisha kwenda kwa ajili ya kuboost nyota ama kidogo kuizima nyota ya labda ya msanii fulani, yani kwenye upande huu sio masuala ya kuumwa.
mimi bwana Saleh, kwanza kwenye kuzima msanii fulani au kumroga mtu, mimi roho sina Saleh. Kwanza Mungu mimi ameniumba bwana, namshukuru alhamdulillah, yani nina roho imenyooka hivi. Mimi Saleh bwana, ukinikosea nakwambia, hata uwe nani, familia yangu wenyewe, ukoo mzima wanajua mimi nimenyooka hivi, marafiki zangu wa karibu wanajua. Mimi kumwambia mtu anayenisaidia ukweli siogopi. Yaani unanisaidia sawa, lakini ninapofika umekosea sana nakwambia no, mkubwa sikiliza, unanipa msaada sawa, lakini unanikosea hapa, tusiende hivyo. Kwa hiyo kuweza kumloga mtu mimi siwezi, kwa sababu hiyo roho sina. Lakini kwenda kwa ajili ya kutengeneza mambo mengine, Saleh, wasanii wanalogwa sana. Wasanii watu maarufu Saleh wanalogwa sana.
Wanarogwa sana.
Unajua kwa nini? Wanajulikana na watu ambao hawawajui. Yaani mimi na wewe Saleh tunafahamika na watu ambao sisi hatuwajui. Sijui unanielewa? Tuna maadui ambao mimi na wewe hatuwajui tuliwakosea nini. Kwa hiyo tunarogwa sana. Nyote nang'aa inashuka, nang'aa inashuka. Kwa hiyo kuna wakati lazima upige msasa kidogo, uiweke sawa, la sivyo mjini hapa utakuwa na stress, utasema watu hawanipendi. Sielewi. Kuna sokea sehemu unaweza ukaenda sehemu Saleh watu walikuwa wanakupokea.
Unafika pale giza, umepigwa kaniki jeusi, Salehe huonekani. Unasalimia watu hawakuoni, hawakusikilizi. Unajiuliza, Salehe mimi huyu nilikuwa namsalimia Mashalavu anaitikia, leo Masha haitikii salamu yangu. Masha anakuona giza, unakuwa mweusi. Kwa hiyo lazima uwe makini, kung'arisha ipo muhimu.
Basi poa, tutakumalizia, tuambie chochote mashabiki zako kuhusiana na Lala, lakini pia na kazi zako.
Mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na nje ya Tanzania, naitwa Suma Mnazaleti, toto la Kimanyema. Kwanza kabisa The Kid is back hilo, lakini Lala ndo project yangu mpya nimefanya na Lord Music, imetoka video na audio, inapatikana kwenye platform zote. Kwenye social network, YouTube natumia @SumaMnazaleti, Insta @SumaMnazaleti_ na maeneo mengine yote @SumaMnazaleti. Kwenye profile zote za Mdundo, Boomplay, Audiomack, Spotify ni Suma Mnazaleti. Tu support Lala, support project zangu za zamani, simziite tuko mjini.
Showbiz.